Sasa ndugu yangu, tangia tumefika hapa nashindwa kukuelewa, upo kimya tu.
Kaka, kitendo nilichofanywa mimi ni kitendo cha kikatili sana. Latina sio kunifanyia hivi mimi. Yaani kuna muda nawaza, nimemkosea wapi? Kwa nini anifanyie yote haya?
Ni kitu gani ambacho alichokufanyia mpaka unashindwa kunielezea?
Kiukweli hata nikisema wewe mwenyewe utastaajabu, lakini ni ukatili uliopitiliza. Naumia sana ndani ya moyo wangu.
Huenda umemfumania na mwanaume?
Labda ningemfumania, ningesema anaweza akaongeleka akaisha. Lakini sipati majibu kabisa.
Sasa mimi nashindwa kukuelewa. Nitakusaidia vipi? Kwa sababu jambo lako hujaliweka wazi. Niweke wazi ili nijue naweza kukusaidiaje.
Mimi naona huu sio muda sahihi. Lakini nikipata muda zaidi tutaongea. Acha tu niende.
Karibu.
Asante. Na shida kidogo kwako. Hivi Latina kamfanya nini rafiki yangu Dizonga? Maana Dizonga amekuwa ni mtu wa kulia tu.
Na mimi nataka nikuulize. Nani alikupa mamlaka ya kutoka huko ulipotoka na miguu yako ukaja mpaka hapa nyumbani kwangu kuniuliza habari za Latina, ikiwa mimi sio Latina?
Sidhani kama kwa nia mbaya. Nimuuliza kwa sababu wewe ni rafiki yake na ninajua vitu vingi kumhusu wewe.
Haya, sasa umekuja na umeniuliza, lakini mimi sina majibu. Inabidi mfuate mwenyewe Latina ukamuulize. Alafu wewe una matatizo kibao na yanakushinda kuyatatua. Leo hii unataka kutatua matatizo mengine, utaweza?
Sidhani kama ni kwa nia mbaya. Basi sawa, mimi naondoka.
Safari njema. Dunia hii kweli tunajionea mengi.
Aisha, kweli mimi Dizonga toka nimfungulie vile hajanitafuta tena. Mimi sijaona simu yake kabisa.
Haki hapo kwanza nicheke. Hata ingekuwa mimi nafikiri ningekutafuta. Sikiliza nikwambie. Dizonga kwa sasa yuko sawa. Inabidi muache akae atulie. Akishakaa sawa atakutafuta tu. Mimi naamini hilo.
Nilijua tu hili litatokea kwa sababu mtu akishapata anachokitaka hana haja nacho tena. Kwa hiyo
Dizonga anapenda wakati kwako. Laiti kama angekuwa anakutamani basi angeachana na wewe muda mrefu tu. Wewe mwenyewe ujifikirie, miezi mingapi amekufuatilia. Ukimwi sio kitu kidogo. Inabidi ulitambue hilo. Ukimwi ni kitu kikubwa sana. Kwa sasa hivi yule ana mawazo. Kwa hiyo inabidi muache atulie. Akikaa sawa atakutafuta Latina.
Lakini mimi kuna muda nawaza labda nimwambie ukweli.
Tulia, acha wengi. Tuliza mtoli, nyama ziko chini. Muda ukifika nitamwambia ukweli.
Ila samani, nina ombi moja kwako. Nahitaji kukutana na wewe sasa hivi. Sawa, ni pale pale. Latina, nimekaa nimefikiria, lakini nimeona ni wazi Kwa sababu nakupenda. Mimi nikubaliane tu na hiyo hali uliyokuwa nayo, na mapenzi yetu yaendelee kama kawaida.
Nashukuru, lakini ukweli ni kwamba mimi sina ugonjwa wowote, na nilifanya vile kwa ajili ya wewe kukupima kama unanipenda kweli. Maana kuna mwingine anaweza akaja kwambia anakupenda, lakini kumbe hana nia yote nzuri na wewe. Kwa nashukuru kama unanipenda, nakupenda pia sana tu.
Inawezekana vipi? Na wakati wewe kwa mdomo wako ulinidhihirishia ni wazi kwa hiyo nimeathirika ugonjwa wa ukimwi. Latina, yaani kusema tu kweli mimi nakupenda sana. Kwa hiyo hata kama una hali hiyo, wewe tu kuwa muwazi. Mimi siwezi kukuacha wala siwezi kuwa mbali na wewe.